Ebana, CEO wa Konde Gang hapa anamzungumzia Harmonize bana, ameweza kufunguka kuwa kipindi watu wanapanga list ya wasanii wakali na waandishi bora nchini Tanzania, basi wasiache hata mara moja kuweza kumsahau Ibraah kwa sababu yeye ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa zaidi, lakini pia kwenye upande mzima wa maandishi wanaandika poa sana. Sasa ni kwamba Harmonize ameweza kufunguka hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo alisema maneno haya kwamba mkiwa mnapanga listi ya watunzi wenu waandishi bora, basi msije mkaja kumsahau Ibraah TZ. So aliweza kuandika maneno haya kupitia ukurasa wake wa Instagram, na baadhi ya watu wengi sana kuwa na doubt kwa sababu kama unavyojua mashabiki kwamba wanaweza kuwa na timu yao. So kwa hapa yeye Harmonize ameweza kusema kwamba moja kati ya wasanii ambao wanaandika sana, basi huwezi ukamsahau Ibraah, kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wanaandika lakini pia ni waimbaji wazuri. Kwa hiyo kama mdau wa burudani uko na mtazamo gani? Drop comment yako kwenye uwanja comment hapo, utakumetisha kinoma noma. By the name just call me ASKOFU Askofu Marcelo on this one. Until next time, bye.